Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Yala, asante sana. Ulikuwa ni mchezo mzuri kwetu sisi, japo tumepoteza game lakini tumepata vitu vya kuanzia kama walimu na benchi la ufundi. Umekuwa ni mchezo mgumu kwa upande wetu kwa sababu Yanga walikuwa nyumbani, ukizingatia wana quality kubwa kutuzidi sisi. Lakini pia imekuwa ni wakati mgumu kwa sababu tumefika jana saa 8 usiku na leo tutakiwa tucheze game hapa hapa. Lakini vyote vile tuwashukuru watoto wangu, wamejituma, wamepambana kwa moyo mmoja na tumepata hicho tulichokipata japo sio tulichokihitaji.
Mzunguko wa kwanza mlipata sare kwenye ardhi ya nyumbani, lakini leo mmepoteza. Nini kilikuwa bora kwa Yanga Princess ya jioni hii ya leo?
Yani kiukweli tulistahili kupoteza hii game kwa sababu kila kitu chetu tulikuwa kiko chini sana leo. Kilikuwa kiko chini kwa sababu tu energy ilikuwa chini, na kama nilivyosema awali kwamba jana Yanga timu ambayo ni kubwa kuzidi hata wewe. Kwa hiyo nadhani ndio imekuwa vitu positive ndio nani. Yes.
Mzunguko wa pili ndio umeanza. Mipango yenu kama Bunda ni ipi?
Mipango yetu kama Bunda, sisi ni timu ndogo. Sisi ni timu ndogo, ni msimu wetu wa pili kwenye ligi. Tunaenda kupambana kuhakikisha tunasalia tena kwenye ligi mdogo tukipata uzoefu. Ili msimu mingine ijayo basi tukatoa upinzani mwingine tofauti na malengo yetu ya msimu huu. Lakini malengo yetu ya msimu huu ni kuhakikisha timu inabaki ligi kuu.
Shukrani kocha.
Asante sana.
Kupoteza mchezo. Binafsi ulikuwa ni mchezo namna gani siku hiyo?
Geuka huku tukuone.
Kwa majina naitwa Lina Julius, ni kapteni Bunda Queens. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri japokuwa ulikuwa na changamoto zake. Tunamshukuru Mungu tumecheza salama na tumemaliza mchezo salama.
Changamoto zake ni zipi?
Changamoto zake kwa mchezo wa leo, nahisi tumezidiwa uwezo, uwezo umeamua mchezo.
Mmeruhusu idadi kubwa ya mabao, lakini Yanga Princess mliocheza nao nyumbani mliweza kutoa nao sare. Kipi kile kilikuwa kigumu kiasi kwamba mlishindwa hata kupata hiyo sare?
Kwa upande wetu kilichokuwa ni kigumu ni uchovu wa safari na uzoefu wa wapinzani.
Unawaambia nini wanabunda?
Wasikate tamaa, waendelee kutupambania, tutawafanyia kitu kizuri, tunawapenda.